Dunia imefikia mwisho, nani anayepinga? Sheria ya ndoa imevunjwa, Mungu amepuuzwa. Wanawake, wanawake wanaoana, wanaume, wanaume wanaoana, mbingu za maisha. Wanawake, wanawake wanaoana, wanaume, wanaume wanaoana, mbingu za maisha. Mungu ni wa utaratibu, hatakaa kimya. Muda kitambo atarudi, atayakomesha. Mungu ni wa utaratibu, hatakaa kimya. Muda kitambo atarudi, atayakomesha. Ndoa nyingi leo zinafungwa machakani, mitoni na ufuoni mwa baharini, vijana wanafunga. Ni aibu, ni aibu watu wa Mungu, na wazazi, na wazazi tuzifundishe kaya familia. Ni aibu, ni aibu watu wa Mungu, na wazazi, na wazazi tuzifundishe kaya familia. Utaratibu hatakaa kimya, muda kitambo atarudi, atayakomesha. Mungu ni wa utaratibu, hatakaa kimya. Muda kitambo atarudi, atayakomesha. Mungu ni wa utaratibu, hatakaa kimya. Muda kitambo atarudi, atayakomesha. Mungu ni wa utaratibu, hatakaa kimya. Muda kitambo atarudi, atayakomesha.
Na namna hii. Mungu awabariki sana. Waimbaji, ujumbe umefika. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni wadau. Maana kwenye somo la ndoa mmenibariki. Wapendwa, ni kwamba tumeingia katika somo linalohusiana na mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia, kaya na familia, ndoa, kaya na familia. Katika swala la ndoa linagusa jamii takribani yote. Hakuna ambaye atabaki yeye kama yeye. Awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume. Ndoa moja ikiathirika, jamii nzima ya eneo hilo imeathirika. Sasa kumbe ndoa ni ya muhimu, ni ya muhimu kuliko unavyofikiria. Nipende tu kukujulisha ya kuwa katika mambo yote unaweza ukafaulu, ukawa na magari, ukawa na nyumba, ukawa na mali, ukawa na vyote, lakini kama ndoa yako itapata shida, itatetereka, mfumo mzima wa vyote ulivyo navyo vitaathirika. Kwa nini ninasema haya maneno? Ulishakawahi kwenda hata dukani kwenda kuhemea kitu. Inawezekana unaenda kuhemea sabuni na vitu kama hivyo. Unajua kabisa kwamba yule bwana aliyemo dukani ni mbahili na ni mtaalamu sana wa mahesabu.
Na kwa kweli amepigana, ndio maana biashara yake imefika pale. Lakini ngoja nikukumbushe, kama ndoa yake itaathirika, kama ndoa yake haitakuwa salama, biashara yake yote haitakuwa salama. Kwa hiyo kustawi kwa biashara kunategemea ndoa kuwa salama, na watoto pia kupata elimu bora, kuwa na akili nzuri, inategemea sana familia anakotoka huyo mtoto. Kwa hiyo ndoa ni ya muhimu kuliko unavyofikiria. Na ndio maana mtu mwingine unaweza kwenda dukani, unafika pale kama nilivyosema, anafika pale ananunua kitu, alafu anatoa noti ya shilingi 5,000, labda amehemea vitu vya shilingi 2,000. Kwa kawaida alitakiwa arudishiwe shilingi elfu ngapi? 3,000. Lakini anarudishiwa 9,000 na kitu, labda 9,500. Na unaweza ukafikiria anayeuza ni mjinga. Hajawa mjinga, ameenda kwenye biashara hiyo wakati kwenye kichwa chake tena kuna biashara nyingine ya ndoa yake inaendelea. Kwa hiyo ndoa ni ya muhimu, ndoa ni ya muhimu mno. Ndoa ni ya muhimu mno. Biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya ndoa, lakini pia hata mambo mengine yamefeli. Watoto wameingia mitaani kwa sababu ya ndoa. Jamii nayo imevurugika kwa sababu ya ndoa. Tumekoswa kiongozi bora kwa sababu ya ndoa. Hata tu mchungaji anayehubiri hapa ni kwa sababu ana ndoa. Ndoa yake iko salama. Lakini kama ndoa yake haitakuwa salama, hata sasa hivi tu hapa akipigiwa simu, mama anasema sasa siji tena, siji huko. Nafikiri ataanza kuchanganya mafaili hapa. Anasema Tito 7 fungu la 208 wakati alipo. Unafikiri tatizo ni nini? Tatizo ni ndoa. Ndoa ni ya muhimu sana. Lakini yapo mambo kadha wa kadha ambayo nahitaji tuyajadili kwa pamoja, maana somo langu linashirikisha sana. Nianze tu na neno ndoa. Mimi nitapitia hapo. Najua wapo wenzangu ambao walitangulia, lakini mimi nianzie hapo. Neno ndoa. Neno ndoa linazo herufi ngapi? Hebu tukubaliane. Ngapi? 3, 4, 4. Haya, tuzitaje sasa. Ya kwanza N, ya pili D, ya tatu O.
N D O
Haya, ya mwisho A.
A.
Sasa tukisha zichukua hizi herufi 4 na tukaziweka pamoja kwa kufuatana na tukasoma kwa lugha yetu nzuri tuliyopewa na Baba wa Taifa ya Kiswahili, tutapata neno ndoa. Neno ndoa. Na bahati mbaya herufi hizi 4, kila unapotoa herufi moja ukianzia ile ulioanza nayo, neno ndoa hubaki vile vile. Eti hapana, hubadilika.
Hapana.
Hebu tuanze kwanza kutoa hiyo ya kwanza tulioanza nayo. Tulianza na herufi gani, watu wa Mungu?
N
N. Ukitoa N, kinachosomeka pale sio ndoa tena, wapendwa. Hilo neno linasomekaje?
Doa.
Ndoa. Kwa ndoa ikisha filisika herufi moja, imekuwa tena sio ndoa, imekuwa doa. Doa maana yake ni nini? Doa ni nini? Kiswahili nacho ni kipana na mimi kwa kweli ni Mbantu. Doa ni aina fulani ya tone la rangi. Naweza ikawa kijani, njano, nyeupe, nyekundu. Doa. Ndoa inapokuwa na madoa madoa, ujue ya kwamba imefilisika herufi muhimu mno ambayo inaitwa N. Ndoa za namna hiyo ndio maana unakuta siku nyingine baba amecheka, nyingine hawacheki, wanakaa tumo wamenuna wote, wamefura, wanatazamana wamefura, wametuna, huyu ameangalia huko, huyu ameangalia huko, hakuna wa kumsemesha mwenzake. Ndoa imeshakuwa na madoa. Kesho yake tena kuna karaha angalau, mama anachekapo kidogo. Kesho yake tena mama tena hacheki, baba ndiye anacheka, mwenzake amenuna. Hiyo ndoa imeshakuwa na madoa madoa. Hata mfumo mzima wa chakula nyumbani nao unabadilika. Mama anasema ninaomba basi hela nikanunue mboga, mimi ni mbenki yako, mimi ni benki yako. Ndoa imeshakuwa na madoa. Hata mambo mengine yanaenda yanaharibika, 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 yanaharibika kuanzia nje, sebuleni mpaka wapi? Mpaka ndani. Hata katika jamii pia ndoa imeshakuwa na madoa madoa, imefilisika herufi muhimu sana inayoitwa N. Inayoitwa N. Ukitaka kumjua mtu aliyefilisika herufi, angalia lifestyle yake, mfumo wake wa maisha, mtindo wake wa maisha, angalia. Angalia. Na ndio maana wakati mwingine hata mwanaume anaweza akamwambia mke wake mbele ya rafiki kabisa aliyemtembelea kwamba mama watoto, naomba leo hebu badilisha kidogo chakula, pika wali angalau leo tulepo wali. Afu mama, leo umekuaje leo? Yaani leo tule wali, leo kweli tule wali. Mbona siku zingine au umeona wageni? Kumbuka kwamba hapo kuna kaherufi kanang'ang'ana ng'ang'ana kaingie, lakini huwaga hakapogo siku zingine. Huwaga hakapo kamepatikana leo tu. Hilo ni tatizo. Lakini kama hiyo haitoshi, twende tuondoe herufi nyingine. Bora ile iliyopoteza herufi moja inakaa unafuu kidogo, kama watajitahidi kurudisha. Sasa ukifilisika na ile herufi nyingine inaitwaje kweli? D ya D.
D.
Ikitoka D neno linasomekaje?
Oa.
Oa. Hapo ndipo uona sasa wanandoa wanaanza kutambiana kila mmoja na mwenzake. Maanake walipofilisika herufi moja, ndoa ikawa doa. Kwa hiyo kila mtu akawa na madoa yake, huyu meupe, huyu mekundu. Kwa hiyo siku zote rangi nyeupe na nyekundu hazikubalianaki. Kwa hiyo huyu ana utaratibu wake wa maisha na huyu naye ana utaratibu wake wa maisha. Unakuta baba ana mji mwingine, au ana mahawara huko, au ana biashara yake hata mke haijui. Mke naye mambo yake hata baba hayajui. Chanzo kikubwa cha umaskini pia ni hapo kwenye kufilisika ndoa, kufilisika herufi, ndoa kufilisika herufi. Inakuwa na madoa madoa. Sasa ikisha filisika herufi D, kinachobaki pale inasomeka oa. Na ndio hapo sasa unakuta ndoa imeshahama kabisa kwenye madoa yake. Sasa rangi zile haziwezi kukutana au kulingana tena au kuwa pea moja. Sasa nini kinafuata pale? Kila mtu anamtambia mwenzake, nenda, kwani wewe ni nani? Si wote tulikutana tuna mageti, ulinikuta nina na wewe. Kila mtu yuko kivyake. Hasa utanitisha nini? Mimi huko nilikotoka huwa hatuko hivyo baba, hatuko hata hivyo ulinibahatisha. Na watu huwa wanajua kuongea. Kina mama mimi huwa na kosea. Ulinibahatisha. Kama nilikubahatisha, ulikuwa kwenye kona gani nikapigapo bunduki? Nilikubahatishaje? Hata hivyo nilikusaidia tu. Kwa hiyo msaada umeisha. Ulinibahatisha. Baba naye anasema usinitishe. Hata miguu yako tu toka Januari ile nilikusamehe tu. Tungeachanaga mwaka uliopita ule. Lakini nimekulea hapo. Nimekusaidia saidia. Ndoa hiyo sasa imeshafilisika herufi mbili. Kila mtu anataka kutoka, anataka atoke, anataka kuruka kutoka mahala kwenda sehemu nyingine. Pa pa, sitaki kukaa hapa. Naenda mimi, naondoka mie, nakwenda, naondoka zangu, naenda. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba wimbo, simkumbuki vizuri lakini nakumbuka maneno machache. Aliweza kuimba, japokuwa mimi ni mama wa ndani tu jama, sio arudi saa 6 za usiku. Kwa hiyo wazazi wangu mimi tabia hiyo imenishinda, bora nirudi kwetu. Ijapokuwa mimi ni mama wa ndani, lakini sio kwamba wanarudi saa 6 za usiku. Sasa wewe fanyia kazi hili. Kwa nini arudi saa 6 za usiku? Kuna mambo yamemchanganya. Ndio maana kaja muda huo akuta angalau umelala, ajilalie, kesho kupambazuke, ajiondoke mapema. Ndoa imeshakuwa na madoa, sasa inataka kuwa oa. Kila mtu afanye la kwake, huyu afanye hili na huyu afanye hili. Hiyo imefilisika herufi mbili, imefilisika N, imefilisika na herufi nyingine ambayo tunaiita herufi D. Sasa baada ya kufilisika hizo herufi mbili, kila mmoja ataweza kuchukua maamuzi yake sahihi. Mwingine anaweza akaamua kuishi hivyo bila kuoa, mwingine anaweza kuishi akatafuta mwanamke mwingine au mwanamume mwingine. Na ndipo hapo waka unasikia sasa ameachika akaolewa kule, ameacha mke akaenda akaoa kule. Sasa kinachotokea pale, hiyo ndoa ikiisha vunjika, huyo akaoa huko, huyo akaolewa kule, Na huyo akaoa hapa. Kinachofuatia pale, ndoa hiyo itakuwa imepoteza herufi za msingi kabisa. Ngapi? Tatu. Imepoteza N, imepoteza D na imepoteza herufi gani hiyo?
O.
O. Sasa ndoa inasomekaje?
A.
Kila mtu anashangaa. Nenda kamwangalie mtu kama unaweza kukubaliana na mimi. Mtu ambaye alikuwa kwenye ndoa akaachika, akaenda kula, akaolewa tena, mambo yanakuwa magumu. Ndio hapo huwa unasikia mtu anabaki tu kuguna. Hana herufi nyingine ya kutaja hapo, ni hiyo hiyo aliyobakiza. Oh, sasa yeye hata hiyo hana, yeye amebakiza tu hiyo hiyo. Mambo yamemshinda, na matokeo yake huwa inafika sehemu anatoka kwao kula alikoolewa au huko anatoka anakuja kisirisiri, anafikia kwa jirani. Anapofikia kwa jirani, anafika pale, nimekuja tu kuwasalimia. Unajua shoga, ni miaka mingi imepita, nimekuja tu niwasalimie. Sasa sio kwamba amekuja kuwasalimia, amekuja kujionyesha, angalau mume naye atambue kwamba mwenzangu huko hali mbaya, na uwaga hawasemi tu. Na matokeo yake anaweza akatafuta rafiki yake akamwambia, bwana, mimi hivi fulani bado yupo? Yupo. Hata hivyo nimemchoka mimi, nimekuja tu kutembea tembea kuangalia. Sio kwamba amemchoka. Wasukuma wanasema wandejo wa wanga cheyera. Maana yake hapo hali yake sasa imeshakuwa mbaya, anatafuta namna gani channel ziunge, angalau basi hata sumaku ile na chuma vikutane, lakini hakuna uwezekano. Hiyo ndoa sasa itakuwa imeshapoteza herufi hizo zote kama nilivyosema, na imebakiza herufi moja. Ndoa inaleta simanzi kwa kweli kama haitabaki salama. Ndoa inategemewa katika magrupu yote, katika jamii nzima. Hakuna ambapo ndoa haitegemewi. Hapapo unaweza ukawa smart kabisa, ukawa mtu msomi kabisa, ukawa mtu kiongozi mahiri kabisa, lakini kama ndoa yako ikifeli, nataka nikuhakikishie kwenye jamii yako wewe ndio utakuwa wa mwisho kuliko wote. Ulishawahi kuona hilo? Hata kwenye mikutano ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji ana mipango yake hapo, anapitisha mambo yake hapo. Ametoka kwenye mikutano yake ya ndani ya halmashauri ya kijiji, sasa amekuja hapa kwenye serikali hapa ya kijiji, yani kwenye shirikishi kwa wananchi wote. Anataka kupitisha ajenda yake. Ajenda ni kisima, tunajenga kisima. Watu wanasimama, wanatoa michango yao, wanatoa hoja zao. Na wewe ambaye ndoa yako imekuwa msaragamo, na wewe unanyoosha mkono, mwenyekiti mkono, mkono. Mwenyekiti akijidanganya akakosea akaruhusu huo mkono, ehe, fulani tupe mawazo. Mheshimiwa, ninataka na mimi nijaribu kuchangia hapo ka hoja haka ka kisima. Unajua unasikia huku mwenyekiti taarifa, taarifa mwenyekiti, kinga. Wakiona taarifa hazikubaliwi wanaweka mikono hivi. Maana yake sasa huku anataka na kusimama. Taarifa yako taarifa. Atatuambiaje huyu mzee? Kwanza fani yake imemshinda. Sembuse na kujenga kisima. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kushauri jamii wakati ndoa yako tu ya mke mmoja na watoto imekushinda. Utaelezaje jambo lako kwenye halaiki ya watu kama sisi? Hivyo ndoa inategemewa sana sana hata katika jamii. Kuna watu wengine wanashindwa hata kuelewa jambo hili. Nataka niliseme tu vizuri. Mimi ni mshauri pia wa ndoa ngazi ya jamii. Hebu nianze kwanza kuzungumzia neno ndoa. Neno ndoa, ndoa kwanza ni nini? Tuache basi mambo kwanza ya maandiko hapa, tuingie tu katika utaratibu wetu wa kiserikali. Sheria inasemaje ya ndoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tunatumia sheria ya mwaka 1971 hasa kifungu cha 9 na cha 14. Kuna maneno pale ambayo unaweza ukayapitia kidogo. Ndoa ni nini? Neno ndoa linatafsiriwa kuwa ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke kwa maisha yao yote, lakini sheria inasema kwa mtazamo wa kuongezeka. Nafikiri utakuwa umenielewa. Ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke kwa maisha yao yote, lakini kwa mtazamo wa kuongezeka, kwa maana ya kuzaa. Hapa kifungu cha sheria kinaondoa sasa ndoa ya mke na mke au ya mme na mme, maana wao hawawezi kuongezeka, watabaki hao wawili. Sasa Lakini pia inasema ni muungano wa hiari, sio wa lazima. Mmoja halazimishwi kuungana na huyu mwingine, ni wao wawili kwa hiari yao wakaamua kufanya muungano huu wa pamoja. Bado tunaendelea kuangalia pia, sheria inatambua aina tatu za ndoa. Ndoa aina tatu. Hebu ni ndoa gani hizi? Kuna ndoa ambayo inaitwa ndoa ya kimila, kuna ndoa ya kiserikali na kuna ndoa ya kidini. Zote hizi ni ndoa. Ndoa ya kimila ina maana gani? Endapo mmoja au wote wana mila za kabila fulani, si wanadini hawa sasa, ndoa hiyo itafungwa na mtu anayetambulika katika mila hizo mbele ya afisa tarafa au katibu tarafa kama tulivyozoea, na ndiye atakayewapa vyeti kutoka kwa msajili wa ndoa ambaye kisheria ni mkuu wa wilaya. Sasa hii ndoa itafungwa na kiongozi wa kimila, lakini pia atafunga hiyo ndoa kwa maelekezo kwa mujibu wa sheria, akiwepo pia msajili wa ndoa ambaye atawakilishwa na afisa tarafa. Bado pia kuna kipengele ndoa aina ya pili, inasemekana hii ni ndoa ya kiserikali, hufungwa na DC, yani mkuu wa wilaya ambaye ndiye msajili wa ndoa popote ambapo leseni yake inaruhusu. Lakini pia kuna ndoa ya tatu ambayo tunaita ndoa ya kidini. Ndoa hii hufungwa kwa mujibu wa taratibu za dini. Ndoa hii inaweza ikawa A na B, kuna Kiislamu na Kikristo pia. Mahala pa wazi hufungwa na kiongozi wa dini aliyepewa mamlaka kisheria kusajili ndoa, yani ameapa kwa ajili ya kazi hiyo. Nani anapaswa kufunga ndoa? Nani anayeweza kufunga ndoa? Mwanamume au mwanamke wasiwe maharimu. Tunaposema maharimu tunamaanisha ndugu. Halo? Ya ndugu, yani huruhusiwi kufunga ndoa na ndugu yako, baba yako, mama yako, mtoto wako na kadhalika. Taweza pia kujiridhisha hapo. Maharimu yani mzazi, mtoto, mjukuu, dada, mama, shangazi, baba wa mjomba, mama wa kambo, mwanaye aliyemfanya kuwa mtoto, yani adopted child. Wawe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Miaka 15 anaweza kuolewa pia kwa idhini ya mama au babu au mlezi wa binti huyo, au pia kwa tafsiri sahihi ya mahakama. Miaka 14 pia mahakama inaweza kutoa idhini ya kuolewa ikiwa itaona kuwa kuna ulazima huo. Mathalani ana mimba na kadhalika na kadhalika. Mwanaume awe na umri kuanzia miaka hiyo 18 au 16 na kuendelea. Wawepo mashahidi wa ndoa hiyo wasiopungua wawili, na wawe na umri wa miaka 18 na kuendelea, wenye uwezo, wenye akili timamu. Mwanamume okay, sawa, hiyo nimeshaisema. Taratibu za kufunga ndoa. Taarifa itolewe kwa mfungishaji siku 21 kabla, majina kamili na umri wao, uthibitisho kuwa hakuna kipingamizi chochote, majina ya wazazi wao na mahali wanapoishi yatumwe. Kwa kiserikali na Kiislamu hadhi yao pia, mfano mjane, mgane, ametalikiwa, amepita eda na kadhalika. Kwa wenzetu Waislamu huwa kuna muda wa eda, yaani siku 40. Anapita eda basi anaweza kuolewa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.